Furaha ya nafsi inapatikana kumpata Mungu halisi, inapatikana kwa kuiamini hii njia, inapatikana kwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, yaani kazi kwa wingi, yaani kudumu hemani kwa muda mrefu. Ikiwezekana wakati unaenda unaenda kazini, inatakiwa upitie hemani. Yawezekana unatoka kazini, inatakiwa upitie katika hema. Watu wote walioweza kukubariki kwenye maandiko, neema ya Bwana ikubariki katika jina la Yesu aliye hai. Lakini akazungumza akasema ya kwamba unamwona mwanamke mmoja kwenye Agano la Kale, anasema wewe mnasema Agano Jipya tu na kurudisha kwenye Agano la Kale. Mungu ni huyo huyo aliyesema mambo hayo. Anasema hivi ya kwamba huyu mwanamke anaitwa Ana alimpata Samueli katika hekalu. Bwana Yesu asaidie sana. Mwanamke mjane aliyejaa mateso muda mrefu alidumu katika hekalu akapata msaada. Sikiliza nikwambie habari moja. Zakaria mkuhani mmoja wa kipindi kile aliyekuwa akisimama kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, unajua ni nini? Alimpata Yohana akiwa katika hekalu. Akamatwa na siri gani? Watu wa mitume, wanafunzi wa Yesu Kristo walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakiwa katika hema wakimwabudu Mungu katika roho na kweli. Baada ya kuingia ile roho, akawabadilisha asili ya dhambi ikaondoka ndani yao, dini zikang'oka. Watu wengi wakina, nilisema siku moja habari ya mtu mmoja anaitwa nani huyu, tamkumbuka sio muda mrefu. Walikuwa walimu wakuu wa Mafarisayo, walikuwa na dini ndani yao. Maana yake kumbe mwalimu mzuri anayeweza kutuweka huru, Roho Mtakatifu anayedumu na kuishi anaweza kutusaidia. Dini zao hazikuwasaidia, lakini alipoingia Yesu Mnazareti, asiyetaka mambo ya dini, anayeona mtu anayetaka kuja kwake anamhurumia. Haijalishi alikuwa kwenye dini, haijalishi alikuwa ni mganga, haijalishi alikuwa ni mtu aliyekuwa sababu ya wengine kuuawa, anawaambia njoo kwangu. Nisikize nikwambie, watu waliokuwa vilema toka kuzaliwa kwao Yerusalemu haikuwezekana, walienda wachawi na waganga, lakini alipoingia yeye Mnazareti huyu, wanampinga habari zake, lakini kila mahala ambapo palikuwa haiwezekani alihakikisha anapopita paliwezekana. Wakaanza kujiuliza baadhi yao,
Niko live leo.
wakaanza kujiuliza hivi, kwa nini tunampinga huyu jamaa? Kwa nini huyu jamaa anapigwa? Kwa nini huyu jamaa anadharauliwa? Lakini mbona hao watu ambao wanaompinga hawezi kumsaidia, mbona wanaweza kuinuka? Maanake kuna ukweli hapa. Unajua kilichosaidia nini? Ni power, ni uwezo wa Kiroho Mtakatifu, ni uwezo wa kuendelea. Alituaminisha kana kwamba yeye ni yote katika yote tutakapomwamini yeye ndiyo uzima wa milele. Tangazo limetolewa kitabu cha Mathayo 11:28 anasema ya kwamba njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, anasema nami nitawapumzisha. Sikiliza, unajua alisema yani amesema neno la wingi, akusema njoo, njooni kwangu ninyi nyote. Anatuita makabila yote, anatuita kila taifa, rangi mweusi, mweupe, mfupi kwa mrefu, achagui yeye, anataka tu wote tumwamini, ili safari yetu ambayo imekaribika, tunaishi imekaribia, tunaishi wakati wa jioni, mabinti na vijana tumwamini, wazee tuache uganga, tumwamini Kristo Mungu mkuu. Na vijana wenyewe na sisi lazima sasa, wakati wa kutengeneza umetudia, tujichunguze ndani ya mioyo yetu wazee. Najua tuko hapa tunasikilizana, wakati wetu huu ndio wa kutengeneza, wakati wa kuyafua matendo ya zamani. Aisee, tumeishi sana katika dunia hii, imetosha. Wakati wa kujua kwetu umefika, wakati wa kuchukuliwa kwetu kujua umefika. Tujiepushe na dunia hii, tujiepushe na mabaya. Anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwanza, heri mtu asiyesimama katika baraza la wenye mdaa na kukubali kuketi na watu wanaopenda njia za uharibifu. Unajua nataka nimalizie wapi? Mungu akubariki. Nisikilize mtu wa Mungu, fanyeni matengenezo, yuaja na ujira. Ninahubiri habari hizi pasipo kuaminishwa na mtu. Nahubiri habari hizi sio kwa ushabiki. Ninakwambia kitu halisi. Ulimwengu wa rohoni uko halisi, ulimwengu wa kimwili uko halisi. Nakupa hizi habari utazikumbuka katika siku inayokuja. Hiyo za kwanza, yaani itakapotokea tu Anasema kufumba na kufumbua. Kitu cha kwanza kitakachoingia masikioni mwako, nataka nikwambie hivi, ni nini? Ni habari njema. Wahubiri watakuwa wakisikiza maneno hayo, utaanza kujiuliza ni nini kinachotaka kufanyike? Nilichelewa. Wakati huo hakutakuwepo na matengenezo, utakuwa umechelewa. Ukisema kwamba kesho nitarejea, nataka nikwambie utakuwa umechelewa. Hapana, jua maisha yake. Nataka nikwambie neno moja, unaweza ukasema inaweza ikachelewa, ile siku ya unyakuo mwenye kutoka ukachelewa, lakini nataka nikwambie mauti inakuja wakati usiojua, kama mwizi. Naweza ukaniambia ya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, wewe ni wajuzi sana. Mimi nina miaka 40, nina miaka 25. Wakati hujazaliwa habari alituambia nina miaka hii, lakini unasema hizi habari. Nataka nikwambie nje ya kunyakuliwa wakati umefika, lakini nataka nikwambie mauti inaweza ikaja wakati wote, haina hodi. Je, utakufa katika njia ipi? Ni hatari kubwa ukifa kabla ya kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana tunaona watu baada ya kuokolewa, tunamwona mishonari mzuri sana Paulo aliyekuwa akifanya vituko zaidi ya wewe, alikuwa mwenye dini, Myahudi mmoja, alikuwa amebobea zaidi, na hapana dini yoyote iliyoweza kuwafikisha watu kuaminisha kitu cha ovyo kama yule jamaa. Alitembea kwenye hiyo dini, alitetea usiku na mchana, alihakikisha akiwaua watangazaji wa habari njema. Lakini Kristo Mungu alipomtokea, unajua nini kilitokea? Alibadilishwa. Nataka niwaambie ndugu zangu vijana wa soko hili, kuna uwezekano kabisa kuishi na Mungu pasipo ubaya, pasipo ulevi, pasipo zinaa. Inawezekana kabisa. Na maisha mbona anaenda vizuri tu, rafiki yangu. Kwa nini unaona kana kwamba, kwa nini hiyo mizigo na zile roho zinakwamisha kana kwamba unapoiamini Injili utakuwa unajibana sana, unaonekana kana kwamba utaonekana ushamba? Nataka nikwambie ni roho za giza zile, wala hakuna jipya, ni ushamba tu huo. Lakini ujanja kabisa ni kujisalimisha na kusadiki hizi habari. Yesu alikuja kwa mambo mawili tu duniani,